Uliza, hawa watu mbona wana furaha sana? Mheshimiwa diwani aliposimama ameeleza kwa nini wana Kidaru mna furaha. Asanteni sana kwa heshima kubwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ndugu zangu, kama mlivyoambiwa, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Singida, lakini pia ni mbunge mstaafu. Nimefanya kazi pamoja na Dr. Mwigulu Nchemba. Mwigulu wakati anaingia alikele kasumbati sumbati, sio ile nakuge kanina ikakikiweza tai sibona nekilaka koila geki pini, sio ile. Dr. Mwigulu safi! Hey, mambo makubwa Mwigulu ameyafanya hapa. Wakati anaingia bungeni tulikuwa tunaona kama bado kijana kijana, tukawa tunasema huyu kijana ataweza kweli? Lakini kwa kweli mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa diwani, mimi niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika. Ameendelea kuchapa kazi, jimbo hili lina maendeleo makubwa. Leo nikiangalia hapa sioni tembe, matembe bawale nakata simasagire mali malizi makumbusho sio ine mazili mela kati kukitulanishaja jamani, sio ine, kwa sababu ya maendeleo makubwa ambayo yameletwa kwenye kata hii. Kata ya Kidaru, niambieni, ni lini tungeweza kusema leo nyumba ya bloku inajengwa hapa Kidaru? Ale nale alipolotilene jamani, saletilene. Lakini nyumba za bloku zipo, umeme upoli, TV, nimeomba maji ya baridi nimeletewa mkafriji chwa chwa, safi kabisa. CCM oye! Haya yote ni kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini haya yote ni kwa ajili yenu, kwa sababu mmeendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, mmeendelea kukichagua, na mtu asiwadanganye. Endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, kimetutoa mbali mpaka tumefika hapa, kwa sababu kikiahidi kinafanya nini? Kinatekeleza. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka niseme wana Kidaru, kwa namna hii mlivyojitokeza, atakapokuja kama mwenyekiti wa chama, atakapokuja kama nani? Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hakika nitamleta hapa Kidaru. Sitakuelenga nekatikisa, sikakakuelenga numuleta nu Mama Samia ngadeke kumuleta. Kwa jinsi mlivyojitokeza kwa furaha, mmejitokeza kuonyesha furaha na shukurani ya maendeleo makubwa ambayo yamepatikana katika kata yenu. Ninasema atakapokuja kama mwenyekiti wa chama nitamleta hapa Kidaru.